Yaani jomba kichwa ngumu, yani badala ya kusambazwa ile pale bado umesimama ile namna fulani hivi. Acha tuone, huenda labda una upepo jomba. Jomba umewaka nini, upepo umejaa eh? Acha tuone. Kuisha bali yake jomba. Hapa tu ni kuandaa mazishi tu. Kumbe alikuwa na kuchukua timing jomba, umechukua za chapu chapu chali. Halo, hii mashine sio ya kuja kichwa kichwa ile namna fulani hivi.
Kwanza hapa tunaona naumiza kichwa. Sijaona umuhimu wa wewe kuja kukaa hapa, yani mpaka huu naye vipi? Mbona nginja nginja hivi? Kuna nini tena? Mbona kama ana wenge?
Tefyenge mkono. Mbona nginja nginja tu naparamia mlango na kuja mbio mbio. Kunani huko? Kimetokepo nini tena huko?
We kichwa tikiti, sumuulizwa swali. Shida ni nini? Mbona mbio mbio eh? Alafu wale wenzako wako wapi? Zile mashine za kazi ziko wapi? Maana umekuja peke yako alafu mbio mbio. Kazi imeisha au nini kinaendelea? Umeme uisha katwa huko? Shughuli imekwisha au ni nini tena?
Yani bosi lei, yani hapa hakuna cha kazi kuisha hapa hata ni bosi lei ndo kwanza pameanza kuchangamka. Yani hapa ndo kwanza ni pameanza kukucha, yani bosi lei, yani hapa hamna kitu yoyote ile ambayo umesolve au kimefanyika yani. Yani ndo kwanza yani ndo asubuhi ile jogoo anawika, yani ndo jua linachomoza, yani bosi lei hapa nakwambia ndo kwanza. Yani disco vumbi tu hapa ndo kivumbi kivumbi tu ile.
Usinivuruge kichwa na wewe. Nimekuuliza swali simple tu. Mambo unaoniambia sijui pameanza kuchangamka, sijui kivumbi pameanza kukucha, mimi sikuelewi. Nimeongea lugha inayoeleweka. Nieleze kimetokea nini huko? Kazi imeisha au vipi? Kinaendelea nini? Maana kuona umekuja mbio mbio, umeparamia mlango, umekuja hapa peke yako wakati uliondoka na zile mashine mbili za kazi. Nataka unipe mustakabali. Nini kinaendelea huko?
Iko hivi bosi. Yani ile kwanza watu wako wale unaita sijui mashine za kazi nini, hamna kitu. Yani wale sijui wakata umeme hao wameenda kukatwa umeme wao. Yani bosi wamesambazwa pale hamna kitu, yani bora hata mimi yani. Yani wamesambazwa watu wawili wamefungashwa tu kama mkungu wa ndizi bosi, wamesambazwa yani moja akachimba eleweka imeenda wapi, moja ndo kazimwa kala kichapo ile ile kajikuta kiburi nini na upepo wote umetolewa. Kwa ile mtu yako ile sijui mashine ya kazi na hamna kitu yoyote ile, yani bora hata mimi. Yani wao kama fenesi tu. Nje wabaya afu ndani watamu, yani wamesambazwa bosi. Toba roho yangu tata mura mirembe. Nilikwambieko bosi. Nilikwambieko kabisa kwamba tu hii huu mtiti ndo kwanza umeanza kuchimbukepo. Yani sasa hivi naanza kumwelewepo huyu kichwa tikiti alivyosemeko kwamba pameanza kuchangamkepo. Yani ndo pameanza kukuchepo. Sasa ndo nimeanza kumpateko sasa. Nilikwambieko huu moto huu. Moto huu turo washeko huu hauzimiki kizembe tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia zile mashine zangu za kazi nao wamesambazwa? Yaani ina maana wamechapika kisawasawa mpaka umerudi peke yako hivi, si ndio? Au nimekuelewa vibaya?
Bosi, ile sio kusambazwa, ile ni kushenyentwa bosi ile, yani wamechapika mpaka ushuzi bosi ile, nimeshuhudia ushuzi hivi. Yaani nakwambia pale hamna kitu, wale watu wako wale wote wote milenda tu. Ile sura ngumu tu ile nje tu, ile ndani ni walaini tu kama chokoleti tu bosi ile, nakwambia kichapo kimetembea pale. Yaani sijaona kichapo kinachapwa. Bosi mmoja akachimba, mmoja akajikuta na upepo pale, nimemwacha pale sasa sielewi na kuaje kuaje namna fulani hivi. Ila pale wote tu ni milenda pale, kichapo kimetembea pale bosi. Tie fyenge mkono. Yaani mpaka ametoweka ushuzi. Yaani ningekuwepo. Sasa aliyetoweka ushuzi ni nani? Maana swali kwa mapacha walikuwepo wawili wote wana sura ngumu. Sasa kati ya hao ni nani alitoweka ushuzi? Au ushuzi wote walitoweka wote ushuzi?
We nani, we Masharubu, naomba ujiheshimu sawa? Usilete mzaha kwenye mambo ya userious. Kwa hiyo nafurahia kabisa mashine zangu za kazi zile zimeshenyentwa mpaka wametoa ushuzi. Na unauliza kabisa kwamba kati yao ni nani anatoa ushuzi kweli? Wewe unaona ni swala la kawaida hili? Yaani hapa mambo ndo yanazidi kuwa magumu. Vijana wale ndo nilikuwa nategemea wamalize kazi, nao wameshenyentwa. Unategemea nini sasa?
Alafu uko bize unauliza eti nani katoa ushuzi. Kweli? Na masharubu yako ya akili zako zote na maana zipo kwenye masharubu tu.
Tefyenge mkono. Sasa kama mtu katoweka ushuzi nisiulizepo. Sasa hapo nimeanza kuelewa. Kumbe issue nzima ilikuwa ni mambo ya kubeti. Ina maana yule boss Roman alikuwa anataka ashinde kivyovyote vile. Na kushinda kwake ina maana mimi ndo nilikuwa target. Kuhakikisha mimi nafanyiwa figisu ya aina yoyote ile ili yeye aweze kushinda pesa kutoka kwako. Si ndio? Au nimeelewa vibaya? Maana yake si ndio? Hehe, uzuri kwamba wewe kichwa chako, yani kichwa chako wewe sio kama cha konokono. Yani unafikiria haraka. Yani licha ya kushenyentwa tu kwenye kichwa hapo, lakini kumbe akili haijadistubiwa. Akili imetulia kwenye mlolongo wake hivi, umenyoka hivi. Sasa mchongo mzima ndio ulikuwa ndio huo kwamba bosi Roman alikuwa anatakepo hela za kuseleleka hivi. Anataka kuseleleka tu hivi kama mlenta. Kwamba ategemea kwangu ndo atazinyakua. Kwa hiyo wewe ndio ukawa umejaa kwenye nini? Umejaa kwenye mfumo. Sasa paka sasa hivi nimepata sababu ya kurudi kwenye mapambano. Kwa sababu nimefanyiwa kitu ambacho kisicho cha haki. Na mpaka sasa hivi nimeshatengeneza chuki dhidi ya Boss Roman. Nahitaji Boss Roman nije nimtie katika mikono yangu, au nije nimuonjeshe uzito wa ngumi yangu ambayo sijapuliziwa madawa wala nini. Kwa sababu ni kitu ambacho nataka aje akifeel mwenyewe, afu aone kwamba ni virahisi kupata hiyo milioni 200 ambayo kwa nitaka yeye kupitia kubeti kunifanya mimi kupoteza ndoto zangu za kuwa bingwa. Hii, kichana wangu tulia hivyo hivyo getegete. Tulia kwanza upone mangeo yako hayo. Hakikisha kabisa kwamba unakuwa safi. Usije ukaingia huku tena mama yako atakuja kunikuita mimi ndugu yangu akiniambia mlipe mtoto wangu ukiwa na wewe tayari wamesha kushenyenta huko. Naomba tu utulie kwanza upone. Alafu sasa umtanange niachie mimi kama nilivyokuambia. Niachie tu getegete. Mimi kama Msukuma mimi sishindwi kitu. Sio nielewa? Sishindwi kitu, wewe niachie tu mtanange. Japokuwa Boss Roma alitaka kututikisa kidogo. Alituma vijana wake kuja kutuyumbisha yumbisha hivi kwa vijana wangu huko, baada ya kugundua kwamba niliwapa kakazi kakufyokonoa fyokonoa, kugundua kwamba ni nini. Sasa hivi tupo ngangali, vijana wangu bado wako hivi, wamekangamala hivi. Kwa hiyo tulia tu hivyo hivyo kijana wangu, tulia kwanza upone, umtanange niachie mimi getegete. Ehe, nimekumbuka kitu getegete. Mama yako nadhani atakuwa anajua mchongo mzima wa wewe kupuliziwa sumu. Kwa sababu najua tu ni lazima mama yako ni lazima anajua, kwa sababu yule dokta aliniambia kwamba mama yako pia anajua. Sasa basi uwe makini. Sababu ya mama yako kutokukwambia ni kwamba huenda hataki urudi kwenye mtanange huu. Maana huku sasa hivi kumesha changamka, kumepamba moto. Yaani vita ni vita. Yaani nakwambia ni mitundumulo ya mangumi. Hey, vijana wangu hapo wanapasha huko ni watu na nusu. Kwa wewe unatakiwa kwanza utulie upone. Mama yako hataki uingie kwenye nini? Kwenye huu mtanange, kwa sababu huku hii kijana wangu acha nipata shika nguo kuchanika. Kuhusu mama yangu usio na wasiwasi, kwa sababu kwa umri huu hamna kuniambia nini niache nini nifanye. Halafu ujue tu kwamba mimi mapambano hasasa ngumi jiwe. Yaani mapambano hasasa ngumi jiwe, nirudie hapo. Ni kazi ambayo nimeichagua kutoka moyoni. Mimi ni boxer, mimi ni mpambanaji na ni kazi ambayo naipenda. Alafu huyo Boss Roman ni lazima atakuja anieleze vizuri. Kwa kwenye huo mtanange baba ni hesabu na mimi nimo humo. Yaani mimi sio mtu wa kuniacha kabisa. Mimi ndo muhusika. Mimi ndo nimepata fedhea, mimi ndo nimepata maumivu. Kwa ni lazima niwemo kwenye huo mtanange.